Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni taarifa fupi inayoashiria milioni 200 kutumika katika wilaya yetu ya Hai. Ndugu Mkuu wa Mkoa, tarehe 1 mwezi wa 12 2022 Baraza la Mitihani la Tanzania lilitangaza matokeo ya mtihani wa darasa la saba uliofanyika kote nchini Septemba 2022. Kwa mujibu wa matokeo hayo, jumla ya wanafunzi 4637 wamefaulu na wanazo sifa za kuchaguliwa kuingia kidato cha kwanza katika halmashauri yetu ya wilaya ya Hai. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mikakati ambayo tumefanya kupokea wanafunzi wote hawa: moja, ili wanafunzi wote waliofaulu wadahiliwe kujiunga na kidato cha kwanza 2023. Kwa sasa jumla ya vyumba 84 vimeandaliwa na vipo tayari kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vyumba 10 vinavyojengwa kwa fedha zilizotolewa na serikali kuu shilingi milioni 200 vimekamilika kwa kiwango cha kutumika kama inavyoonyeshwa katika jedwali lifuatalo. Kwenye jedwali letu namba 1 tuko kwenye kata ya Machame Uroki. Machame Uroki tuna shule ya Neema Sekondari ilipewa milioni 20 kujenga darasa moja, imekamilika kwa asilimia 100. Muungano ambao ni hapa Hai Day tulipewa fedha milioni 60 na madarasa matatu yamekamilika kwa asilimia 100. Utayaona na utatufungulia ili ishara ionyeshe kwamba Hai tuko tayari kupokea wanafunzi wote. Lakini pia Mheshimiwa Mkoa, tuna kata ya Rome ambaye na diwani wake yupo hapa, alipewa darasa moja milioni 20 na limekamilika kwa asilimia 100. Lakini tuna Masama Kusini, shule yetu ya Mkwasa Sekondari ina darasa moja na limekamilika kwa asilimia 100. Lakini pia tuna Machame na Rumu Tumo Sekondari nayo ilipata milioni 20, darasa moja limekamilika kwa asilimia 100. Tuna Masama Rundugai, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nayo ilipewa darasa moja. Hii shule ya Rundugai ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 100. Weruweru kule Longoi madarasa mawili milioni 40 nayo imekamilika kwa asilimia 100. Mpigieni mkuu wa mkoa makofi. Sasa tunatamka sisi kama wilaya ya Hai kwamba halmashauri ya wilaya ya Hai haitakuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza 2023. Tunashukuru serikali yetu kwa kutuletea fedha ambazo zimetumika kwa wakati na kutuondolea upungufu wa madarasa. Naomba kuwasilisha. Nashukuru sana mkuu wa mkoa kusikiliza taarifa yetu fupi.